Hapo hapo, the slain of the Lord shall be many. The slain of the Lord shall be many. Acha tupanguze kamera. The slain of the Lord shall be many. Haya, acha tuone. Tuko TikTok, tushaingia TikTok. So mtu anaweza taka kujoin TikTok. Tuko area, tuko area, tuko live. Sawa sawa, camera checked. Haya. So the slain of the Lord shall be many. But hapa kuna maswali nyingi sana. Leo kwa wale wanatujoin pale kwa TikTok, tunaenda kumaliza the book of Isaiah. Na leo tuko 65:17. So leo lazima tuangushe mpaka 66. Leo lazima iishe. So that Monday we can start another book. All right. So tumeanza chapter 17, but kuna kitu ningetaka kuuliza. Kwa sababu unajua mnapenda mysteries. Vitu ficha, mafumbo. Because hapa mpaka unaona, and if anyone sacrifice a lamb ama kondoo, he is as he is breaking a dog's neck. Very serious. And anyone who offers a grain offering, as if he offers pig's blood, which is an abomination to God. You can never offer to God. You could have never offered pig's blood to God. So before hiyo, ningetaka kuuliza swali kadhaa. What do you think is the new heaven and the new earth? 17. For behold, I create new heavens and a new earth. Nani angetaka kujaribu? We, water is life. Nani anataka kujaribu? Behold, I create the new heavens and the new earth. Hiyo ni serious. Behold, I create the new heavens and the new earth. Nani anataka kujaribu? Kujaribu tu, hata si kutupatia answer, si ndio? Kujaribu tu. Yes, Mr. Arnold.
Yeah, kujaribu a new mind and a new body.
A new mind and a new body. Wow. Najua sasa nimesema wow hapo mikono zitainuliwa. Wacha tusikie Shiko.
Cha najaribu tu.
Jaribu tu, hata usitupatie answer, we jaribu tu.
Well, the new earth ni the glorified body and the new heaven is the new Jerusalem.
Okay. Is the New Jerusalem. Wow. The question is, narudia tena the question. Tuko Isaiah chapter 70, 65:17. For behold, I, God, create new heavens and a new earth. Yes, Mwongela.
But so according to me, vile mi naona, the new heaven is your ni ile environment God amecreate, so you are seeing in a different perspective, and the new earth ni manifestation ya vile umeget from the new perspective that God amecreate.
Okay. Aha, wow. Aha. Wacha niwasome Revelation chapter, sorry. Kuna mambo inani. Kidogo tu, kidogo tu, msitoke. Okay. Okay.
Wacha niwasomee chapter 21. Sorry for that. Chapter 21 inasema hivi. This is Revelation chapter 21. Hapa ndio tunapataga God ata create the new heaven and the new earth. Whatever amesema in the Old Testament, anakuja anarudia in the New Testament. This is Revelation chapter 21 inasema, now I saw, I John, this is the revelation of John. Now I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away. So I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven had passed away. So there is a time this heaven will pass away. And the first earth, this earth tuko, ita pass away. But sasa swali yangu ni, acha tu niwaambie mahali iko. Sitashinda nikienda hapo because of time. Ecclesiastes chapter 1:15 inasemanga, one generation comes and one generation goes, but the earth remains forever. So God anasemaje tena huko ati, I behold I create new heaven and new earth. Then the same Bible inasema, behold I have the earth is going nowhere. Jisomeni. Pin your scripture kindly kwa incoming messages. Ecclesiastes chapter 1:15 inakuwaga hapo. So tell me, what is this new earth and a new heaven inakuwa made? This is a very serious question. Pin for me kindly tafadhali kwa incoming messages. Sorry, ya iko hapo. Ya iko kwa 120, 115 what is crooked. Inasema ndio hii hapa chini. One generation comes and another generation goes, but the earth remains forever. So how comes the earth inakuwa inachenjiwa inakuwa new? This is Ecclesiastes 1:4. Ecclesiastes 1:4, pin it for me. Inasema one generation passes away and another generation comes, but the earth remains forever. So God, the same God anakuja anasema, behold I make a new earth. Aje? Hiyo ni ngumu. Twende. Nani anataka kujaribu? Hata si kujibu, kujaribu. Si mnapenda kujaribu oi. Eh? How is it God is making a new earth? Na huku kwingine amesema hakuna earth anatengeneza. Yes, new earth without sin, but how? How? Yes, George.
Ni umenishika tena. Niko nataka kusema a new earth without sin and death through Christ.
Ni kugumu, ni kunoma. 1:4, the earth abides forever. Then God anasema, I will make a new earth. Is there a contradiction? Slime anasema because he's the creator, but he can never overrule his word. Ye mwenyewe alijisemea, these words which I speak, heaven and earth ita pass away, ala, but my words shall never pass away. Ati Ashama anasema hakutakuwa na devil. So the devil is the one making this earth old. Acha kushinda ukiongea huko nyuma nani Shiko, kuja huku mbele, kuja ukae hapa mbele. Shiko anasema teacher, mkono ya Edith iko juu. I have a reason for there's time for everything. Yes, Sarah. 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 Sarah.
Okay, praise God, teacher.
Amen.
Kulingana na vile mi na understand, I think ni after tunasemaje the final judgment, the righteous watakuwa Wanasema the righteous tutaenda heaven for some time. Sasa world itakuwa imekuwa destroyed. Sasa hizo mpaka devil amechukuliwa, okay, amerushwa hell na ametupwa into the bottomless pit, plus nao mashetani wote, like the final battle is over. So unajua world itakuwa imedestroyiwa kabisa. So I think inamaanisha, so wakati the righteous watakuwa wako heaven ni for some time. God ata create a new earth, like everything, new mountains, new rivers, new everything, hata animals. Alafu ati sasa watu sasa the righteous tutarudi tuishi sasa pamoja. Ndio kuna watu husema ati the lion na lamb wataishi pamoja, lion haitakuwa inakula lamb, kitu kama hiyo. There will be a new earth with, itakuwa kuzuri sana, kutakuwa na magonjwa na vitu kama hizo. I think hivyo ndio mimi na understand.
All right, thank you for your contribution.
Asante.
Thank you. Thank you. Na wasome tena Ecclesiastes chapter 1:4. One generation comes and one generation goes, but the earth remains forever. Isaiah chapter 65:17 inasema hivi, for behold, I will create a new heaven and a new earth. Ala. Haya. Haya, wacha tusikie. Slime anasema with his words. All right, with his word. Anasema pia because us as believers we will be alive. Okay. Because when Christ said it is done, the world will be destroyed and judged. Judgment will start. Mankush anasema I can answer that answer. Andika hapo. Yes, Mwongela.
Teacher, naweza jibu kiu science.
Yeah, jibu science. Kwanza hiyo ndio ile noma sasa.
So teacher, according to me, vile mi nafikiria, naona ni kama simulation. Unaonanga vile kama a simulation unapata you are in this area, but perspective ya hii area imechange. Kama vile sasa ukiwa kwa room unaona ni kama ni jela na mwingine anaona ni kama ni bedroom. So God atafanya hivyo, like ya hiyo design ya ideology ya earth ina change in your mind.
Okay, so earth in a change in your mind. That is a simulation. Wow. Nani mwingine anataka kujaribu?
Sharudia swali.
Narudia swali tena. Nauliza hivi, in Ecclesiastes chapter 1, tumesoma vizuri sana na nyinyi. The one generation comes and another generation goes, but the earth remains forever. So dunia hakuna mahali inaenda. Hii dunia tuko. But in Revelation chapter 21 na Isaiah chapter 65 7 17 inasema, behold, God will make a new earth. Is there a contradiction? The same word of God, but kule earth haisongi, huku kwingine ana make a new earth. What do you think? It is a very tough question. Hiyo yenyewe I can tell you for free. Hapo mmeshikwa kabisa. Na so far mmejaribu jaribu, lakini bado mnazunguka zunguka tu hapo. Wacha tusikie. Yes, William, ulikuwa umeinua mkono. William from Qatar. William Okelo.
Okay. Me I think a new heaven, a new earth, maybe after the day of judgment. Where so hapo ndo sasa kutakuwa na new heaven, new earth, where hakutakuwa na sin, hakutakuwa na hiyo pain, destruction, because the Satan and the agents watakuwa wamekuwa judged already. And sasa hapo ndo I think kutakuwa na new heaven and new earth.
Okay. All right, a good trial, good trial, good trial. Naona watu wa TikTok wanasema hivi, the sin huchafua everything, itakuwa imeondolewa. So new world is new Eden. That is Manu from Oman. Mankusha anasema in the Bible you need to know who is talking and to whom was told. Sasa hizi ni story tu, hizi ni story za kuhepa hepa. Jibu swali yo. Hizi ni zinaitwa philosophy. Unasikiaga in the Greek language. Inaitwa koinonia, power, mara sijui knowledge, sijui inaitwa nini. It is good to learn Greek. But this is a very simple question. Haina philosophy.
In the book of Ecclesiastes chapter 1:4, the earth is going nowhere. That one generation comes and another generation goes, but the earth remains forever. Isaiah chapter 65:17 na Revelation chapter 21 inasema, behold, God makes a new earth. Which is which? Is the earth still abiding forever, or we are waiting for another earth? Direct question. Direct question. In Hebrew, the word means long time. All right, wacha tusikie. Yes, Eddie, wacha stop running. Why are you running, Morife? Come, Pastor Eddie.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor Eddie. Hii pastor utasemaje?
Umenishika nikitoka.
Hii ni noma, nimeona mkono imeenda chini, lazima nirushe hapo ndoano nikukamate.
Sasa ni inamaanisha ni newness of everything. Tutapewa the glorified body. Then kutakuwa na alignment ya soul, flesh and spirit. Yenye haitakuwa kama sasa hivi vile unapata vile spirit nataka sio vile flesh inafanya.
Okay. A good attempt. Very good attempt. Sam Juguna anasema hivi kabla tuende kwa Vanessa from Roy. Sam Juguna anasema, from what I have learned is that the physical earth will be joined together with the spiritual world. Very true. This is Revelation chapter 21. That behold, the tabernacle of God is with men. But remember, in Revelation chapter 21, 65:17 of Isaiah, inasema, behold, I make a new earth and a new heaven. So God will not merge this earth with the current heaven. No. So what is what? Vanessa from Roy, tunakukaribisha kwa kikao.
Praise God, teacher.
Amen.
Teacher, ni nini? Earth itakuwa purified na fire. So earth itabaki. But sisi tutakuwa renewed, the spirit and the flesh. Tutapewa mwili mpya.
Okay. Slime anasema it's remade rather than simply destroyed, so the two aren't really in conflict. Okay. Edith?
Cha unaniruka ni kama najua. Anyway,
I know a lot, I know a lot, I know a lot. Najua mambo mingi.
Mimi nitasema hivi, ni ukweli the earth haiendi mahali. What will happen ni it will be purified. Bible inasemanga in 1 Corinthians 3:13 everything will be passed through fire. So itakuwa ni kama it is not going anywhere but it is being purified. Venye tunapeangwa glorified bodies. Because the same same body venye niko sahi, even though Christ ukimwangalia sahi, the same same marks zenye alikuwa nazo, he has them even today. But does that mean that this, hiyo ndo the same body yenye alikuwa nayo? Yeah, but iko glorified, haina sin.
Enyewe pigieni enyewe Edith makofi. Na pia mpigie Vanessa, pia Vanessa apigiwe makofi. Because umesikia explanation yao. The reason why nimepatia Edith, I knew ashainisikia nikisema mahali. I know. Vane ameitoa vizuri kabisa. Lakini kuna mahali haja. Sasa Edith ameongeza hapo pengine. So wamejadiliana kwa wame agree kwa hiyo answer. Manze, wacha niwapigie makofi. Hao watu wa nguvu sana wamepata hiyo answer. The earth will be purified by fire. So the Bible ina agree kutakuwa na new earth, but hii earth hakuna mahali inaenda. This is the new earth. Ikikuwa purified by fire itakuwa new. Second Peter 2.
Inasema hivi: "Beloved, I now write to you this second epistle, in both of which I stir you in your pure minds by way of reminder, that you may be mindful of the words which were spoken before the holy prophets and of the commandments to us, the apostles of the Lord and Savior. Knowing this first, that scoffers," watu wa kuchekacheka kwa sababu wanashindwa, why is our Christ not returning? Sikiza, ndiyo hii imeandikwa. In these last days kutakuwa na scoffers will come in the last days, walking according to their own lusts and saying, "Where is the promise of his coming, Jesus Christ? For since the fathers fell asleep," tangu mababu na mababu waliokufa, Bwana Yesu hajawahi rudi. Is it not what they teach in their lives? Is it not what they shoot kwa videos hapa TikTok? Wanasema Christianity ni foolishness because Yesu ule alisema atarudi, hajawahi rudi mpaka leo. Ndio hii, kabla wazaliwe ilikuwa imeandikwa watakuja. Now listen. That the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of creation. But for this they willingly forget that by the word of God the heavens were of old, and the earth standing out of the water and in the water. Hii ndawashika nayo, so hapo lazima niwashike. That is a very serious mystery, na nishaiwaambia tena that the heavens were of old and the earth standing out of the water and in the water. Hey, mafumbo. But which the world that then was existed perished, being flooded with water. But the heavens and the earth which are now are preserved with the same word, like in the days of Noah. Listen, are preserved not for water, but for fire in the day of judgment. So this earth that you see, everything, everywhere, including Dubai, inaitagwa Wiz Khalifa ama inaitagwa Burj Khalifa, itachomwa na moto. Everything will be burnt by Christ. When Christ returns, everything, New York itakuwa chini. Everything will burn, including your home, your shags, mahali unaishi leo, everything will be burnt when Christ returns. So kutakuwa na moto, hakuna mtu washa. Na usifikirie Mungu hawezi washa kibiriti dunia mzima. Tema jaba very fast. God created everything. He created not only the earth, even the galaxies. How can a mighty God anashindwa kuwasha kibiriti kwa earth peke yake? Leo hii akasongesha jua kidogo hivi, na science yenyu inawaprove. God akasongesha light yake kidogo hivi, tuna burn, hatuwezi kaa. Mahali tumekanyanga, Mungu akaamua kutu destroy, anaweza destroy dunia leo leo na ishe. Hakuna kitu inaweza baki na hakuna government inaweza fight. Mungu ni neema tu anatuweka nayo duniani, lakini hiyo siku moto itakuwa noma. Now let me give you a mystery. How Mungu atachoma dunia yake. Moto ya kwanza itatoka juu na 19 Revelation, sawa? Na moto ya pili itatoka chini ya ardhi. Just like in the days of Noah. Ukitaka kujua in the present kutakuwa aje, angalia Old Testament. Hivyo hivyo kulichezwa, ndio God atakam. Mpaka kureturn kwa Yesu itakuwa noma sana. Now listen. God atachoma na moto ya juu dunia, na bado Mungu atachoma na moto ya chini ya ardhi, volcano. Tunakuwaga tumekanyanga time bomb. Watu wanasema wanaweza angusha dunia na nuclear, but hawawezi toboa. God ndio peke yake anaweza maliza dunia akitaka. Moto ya juu na moto ile tumekanyanga chini kwa the core of the earth. It is very hot like the sun. Google. The core of the earth is very hot like the sun, if not more than the core of the earth. Hii tumekanyanga. So just like in the days of Noah, Maji ilitoka ili break from the foundations of the earth. Sorry. From the earth ika break. The fountains of the earth zika break. Maji ikakam juu na maji ingine ikanyesha. So hungeweza kukimbia. Maji inatoka chini na maji inatoka juu. That's why maji ilikuwa imejaa sana kwa dunia. The same hivyo ndio God atachoma hii dunia. Moto kutoka juu na moto kutoka chini. Second Peter chapter 3. Now, so tumeharmonize scripture. Ecclesiastes chapter 1 inasema one generation comes and one generation goes, but the earth remains forever. Isaiah chapter 65 7 17 na Revelation chapter 21 inasema, behold, I will make a new earth. So the earth is abiding, but it must be purified by fire. So the fire that will rain, the fire that Christ is coming with, it will purify the earth again to be new. Vile atafanya, hata si tunangoja. This is the Almighty God. So unaweza angalia, unaweza soma peke yako Second Peter 3. Any question? Any question? It is just like your new body. Your new body, the glorified body. What you call the glorified form of your body, ile utapatiwa, lazima ipitishiwe kwa moto. Lazima upitie kwa moto. Kasandi yako wapi? Ndio apendai kwenda kwa moto. Ako wapi Kasandi? Kasandi sasa kama uta nini? Where is Kasandi? Kasandi hataki kupitishwa kwa moto, itakuwa shida. Because mwili mpya inapatikana through the fire. First Corinthians chapter 3 inasemaga, we shall go through the fire to be purified. We shall. Na utatokea the other side ukiwa clean. So that is how the glorified body will come into existence. Noma sana. Wacha tusikie Edith. Edith, swali lako.
Sijui kama nimeelewa poa. Tumeongea, like, tumeelezea kuhusu the new earth. What about the new heaven?
Ukiona tu mahali pameandikwa heaven, wajua ni spirit.
Okay.
Yeah. In fact, wacha nikwambie, you see 65:17 ya Isaiah imeandikwa heavens, but the earth is always singular. Kutoka Genesis chapter 1 hakunaga earths, kuna kuwaga na one earth, but different spirits, but one body. In Revelation chapter 21, God anakuja ana seal, anasema heavens. So ukiona tu heaven mahali, we jua ni the dwelling place of spirits. It will be made new again. So pia maroho zitatakaswa na moto. Edith?
But si zile maroho mbaya.
Roho mbaya haiwezi takasika. Roho mbaya itachomwa.
Yeah.
Yeah. Roho mbaya hakuna mahali inakuwa mpya tena, never. Roho mbaya inatupwa katika ziwa la moto, of which tunaitaga Jehannam. Gehenna in Hebrew. The lake of fire. That is the second death. That these guys will be destroyed forever. But we tutakuwa purified forever. Okay, Edith?
Yeah, iko sawa sasa, iko sawa kabisa.
Yeah. Kidogo tu Shiko. Mwangi anauliza, how should we go through the fire for a purification, teacher? Go to your Bibles. Enda kwa Biblia nikuoneshe kitu hapa. This is 2 Corinthians chapter 3. Inasema, hata tunaweza anzia 10. Inasema, according to the grace of the Lord which was given to me, this is Paul speaking, as a wise master builder, I have laid the foundation, and another builds upon it. But let each one take heed how he builds upon it.
This anaongea kuhusu doctrine. You can get another revelation from which has been spoken here. Unaweza preach, unaweza soma hapa upate revelation. That is building on the foundation of Paul. Whatever already alikuwa ameset. But skia, for there is no other foundation that one can lay except that which was laid. The true foundation now. Because naweza funza, I give you a foundation of scriptures, a foundation of doctrine, a foundation of something. Uende upreach. So umetoa foundation in the Fishers of Men Church. Okay? But also mimi, the foundation ile mi ninatoa ni Christ Jesus. So there is no other foundation except that which is Christ Jesus. Now, if anyone builds on this foundation which with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each man's work will become clear. In fact, napenda King James inasemaga will be made manifest. For the day of the Lord, the judgment day, will declare it, because it will be revealed by fire, and the fire will test each man's work of sort what it was. Kama ulifanya kazi yoyote kwa sababu ya kiburi, itapita. As a Christian, kuna watu who preach juu ya kiburi, kuna wase who preach kwa sababu ya kujionyesha, kuna watu who preach kwa sababu ndio waweze kubishana gospel. All these things zitapitishwa in the fire. So many people will, what they did for the Lord will perish that day, because it was not from a point of faith. Noma sana. Even your offerings and tithings zitapitishwa kwa moto hiyo day. God aangalie uliitoa from a cheerful heart ama ulifanya juu ya grudge ama ulifanya tu. Kwanza niliona mse fulani juzi, na nakwambia mapasta lazima mkae rada sana. Juzi one of us alinitumia video kwa inbox. Hii video ilikuwa ina circulate hapa kwa TikTok. Jamaa alikuwa vile unapandishaga mtu hapa, una split screen. Then anaanza kuambia huyo madam alimraise. This is a man amepandisha dem. So anaanza kuprofesa dem, anamwambia, you know, maisha yako itabadilika, maisha yako itafanya nini, maisha yako itafanya nini. Huyo dem akamwambia, my friend, mi maisha yangu already imebadilika. Pastor, angalia, najua uko kazi kama vile mimi niko kazi. Pastor akajaribu kuongea, akaambia, ninakutumia sadaka, weka namba yako hapo. He. Pastor akasema, akarudi chini. Pastor si amesikia sadaka. Mimi nakwambia pesa inakuwa shetani in disguise. Pastor asharudi chini. Ashaambiwa sikiza, weka namba yako hapo very fast. Hata watu wale kwa hii live watakutumia pesa. Nitawaambia wakutumie. Na si umeona pastor nimekutumia? Pastor akasema, nimeona message. Oh. Akamaliza, akaenda kuongea, akaambia, najua uko kazi kama vile niko kazi, lakini usikuage unakuja hapa kutuhubiria, kutukemea kemea. Unasikia pastor? Pastor akasema ndio. Pastor akasema lakini mtanisaidia kujenga kanisa. Akaambia hiyo tutaangalia. Already ule pastor ashaweka kwa mfuko. What am I saying? Huo pastor kidogo hakuwa anajielewa. That is a pastor ako tu na njaa. Amekuja online kutafuta do. So amepatana na magaidi wa TikTok. Wale hapana tambua, unaenda kupreach unaambia, hey, namba yako ni gani my friend? Weka hapo namba. Ala. Unashindwa kwani imekuwa rahisi aje? Hata sijawa professor hiyo mshatoa. This pastor akaweka kwa mfuko. That is how the pastor perished. Hiyo video nitashare hapo kwa nini? Kwa if kama hujaitwa kaa nyumbani. Hii kazi haitaki makona kona. Sawa? Yes, juu kama ni mchungaji halisi hangewekwa chini, believe me. Hangewekwa chini na wewe mwanamke hapo. Angemwambia weka namba, amwambie no, usitume, mimi si maskini bana. Usitume this gospel na preach because of love. Na preach for the lost souls. Usiwekwe kwa box. Ati haraka haraka hapo weka namba, weka namba. Unaweka namba ukienda wapi? Wewe mwenyewe ushawekwa chini, ushaambiwa ile kitu una preach ni uongo. That pastor aliloariwa, yani standard yake mpaka nilihurumia. Hapa kwa TikTok tu.
Huyo ni pastor hajielewi. Huyo ni pastor hajui amebeba nini. You can never trade the gospel of Jesus Christ with coins. No, hii kitu haiwezi. Preach the gospel. Sawa? Preach the true gospel. Ukiwakata wakate. That is what you have been sent to do. If you come to heal, heal. It is a double-edged sword. Kuna wale inakata, kuna wale inaponya. So usiweke this pastor. I think I will share this hapo kwa group. Yeah? Kwa WhatsApp group. Pastor anawekwa kwa mfuko very fast. Kwa sababu ni pastor hajielewi. Whatever anafanya, anafanya kwa sababu ya ganji na kufunguliwa kanisa. Kwanza kufunguliwa kanisa. Imagine mse amelower your pride hivyo. As a pastor anakwambia, unaenda kuongea unamwambia lakini Bwana Yesu anakwambia, hey, weka namba. Hebu niambie, that pastor anarudi anasema, oh, nijengeni kanisa. Hata unajua tuko na fundraising. Wacha tujenge kanisa. The same people wanakutukana, Antichrist, ndio wanakujengea kanisa. What unaweza kuwa una preach nini? You don't have pride in what you carry. You don't have pride. You don't have pride. Haujacarry Yesu na pride. Like me, I'm the child of the Most High God. Have you not read John chapter 1, 12? Inasemaga whoever has believed in Christ amemekiwa the Son of God. Sons not born of flesh and blood, but by the Spirit of the Almighty God. Listen to that statement. Romans chapter 8 inasema for the entire creation waits for the adoption of the sons of God. Yani elephants, angels, whatever, they are waiting for us to be nini. Hii maneno imalizo ya dunia, we be adopted into the next life. They are really waiting. Because this creature, ama this creation, it has been subjected to vanity, worthlessness in this world. Si ndo tunaleta dignity in this life. Then wewe haujijui as a Christian. As a Christian, unafaa ukienda kutafuta job, mzee anakuambia ingia pale kwa kaunta ya bar, unamwambia no. Ala, what is this? Yaani niende nilale njaa kuliko niuze pombe. That is Christian pride. And you should have it. Na uivae vizuri kama suti. Mtu asikuchezee chezee hivi ati because you are a Christian. Njaa zako zinakupeleka kwa kaunta ya pombe, wines and spirits. Juu umechapia mtaani, umesota walai. Eh? Anakwambia kwanza mori wanakuja, "Kazi ni kazi, kazi gani? Kuuza pombe si kazi. Usinitume kwa bar. I believe in Christ. Kama unataka kunipatia kazi, nitume hata kwa hoteli. Usinitume kwa counter ya wines and spirits." Then unaniita kajina fulani, wanaitagwaje? Wanaita so wana mix kitu pombe wanaitagwaje? Wanaitagwaje hawa watu? Wanaitagwaje? Kuna wase huwaga wana mix tei.
Mixologist.
Mixologist mpaka unabandikwa kwanza unaambiwa mixologist Manu. Ati ndio upandishwe status. Eh? And you are a Christian na unaenda kwa counter ya bar. You don't have pride in what you have. Many Christians don't know themselves. They don't know who you are. They don't know. They don't. Eh? They don't. Eh? You don't know. And since you don't know, the devil will take advantage of you. Utakuwa unazimu huku nje, hutaiongea. As a Christian, kama hakuna msee wa kuombesha kwa basi, unaweza amka uombee that journey. Wewe unawa commit to the Lord, they are God. That is Christian pride. That is Christian pride. Unaona kama enyewe mi, I don't mi si politics, lakini Mr. Ruto is very wise. Anaitaga men of God kwake, wanakunywa chai na anawaambia zungukeni mkipiga tanks State House, because the man knows it is a spiritual war. Anajua. So those guys wana represent heaven on earth. Those are ministers of the Almighty God. These are servants. Romans chapter 13, what does it say?
It says, respect those who labor among you. Watumishi wa Mungu waheshimiwe. They labor for you. They labor for you. So hawa ni ma connection between, ni ma servants for the vineyard of God, for the garden of God. Wapalilie, wamwagilie maji, waeke fertilizer, watoe, wafanye pruning. Ministers do work in the vineyard of God. They should be honored and respected. So when that woman anapandisha huyo pastor hapo, alafu anaanza kumkemea, "Hey, hey, what are you preaching? Weka, weka namba yako hapo tutume sadaka." Wow, huyo pastor anashukishwa madaraka right away. Na kwa sababu huyo pastor hajijui, anarudi chupani. Anaulizwa, na si nimekutumia wewe? Anasema, yeye umenitumia. Imagine a pastor. Imagine, nitatuma kwa WhatsApp. I will send. You should wear Christ na pride. Pride. Usiingieingie ati watu wako na tu live live toa huku ati unaingia ati kushinda ukiargue the word of God. Who are you? Una argue nini? These guys wako kwa giza. They don't know the Lord Jesus. Na wewe unaenda hapo ati kuargue. You see the Bible in the 300 AD sijui zilifanya nini. Zile wacha waokoke kwanza. If they can never respect Christ, awapatie life, they will never respect the servant. They will never respect that servant. Hata ukienda hapo. They are not respecting your master. In fact, wanatukana mpaka Kristo. Alafu wewe unapandishwa kwa live, unakuja tena kuanza ati ni kama unapreachia Kristo. Have you not read John chapter 15 that if they killed the master, they will also kill you? Yes. So ukiona wase wanabonga in such a way that they are debasing Christ, move on. Wacha kushinda ukiingia kwa live kama hizo as a Christian. Mshinda mkiargue, mshinda mkiargue. No. Wear Christ na pride. Like you know the Most High. Like when you talk about Christ, I know my God. Is it not what is written? It is. What does it say in the book of Daniel? Those who know their God. Not anyone. Those who know their God, they shall do exploits. So usianze kuwekwa kwa mfuko mfuko ati na tu live live toa nini huku. Eh? Ati unapandishwa unaanza kusema, you see Jesus, what Jesus? If they are not respecting your master, who are you? Watakurespect aje? Mimi naona kama pasi wengine wamepigiliwa huku kwa malive. Ma atheist na those wase wanakunywa modern witchcraft inaitagwa the new age. Wamejipin mtu kaa saba. Pastor ni mmoja ama wawili. Eh? Ushinde kuambia, you see in the book of, they don't believe in your book. Enda kwa live zile your brothers and sisters wako. If they don't respect your master, they will never respect you. John chapter 15, if they killed your master, they will also kill you. So wear Christ with pride. Na mtu asikuyumba, wacha kuyumba yumba hapa. Hapa hapana kucheza. Wacha kuyumba yumba. Kaa fiti. Mwambie, hey, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Anakwambia, you see, hiyo Biblia mna, hiyo Biblia achana nayo. If you don't believe it, move on. Si kuanza kuwa hug ukiwaambia, you see, why you, no. Wear it with pride. Kwanza sasa tunaingia times ngori sana. As we speak. Ile time tunaingia ni mbaya. People blaspheme the God of heaven. Wanatukana Mungu live. Yes. Wewe na wewe uko hapo na crusade. Oh, you see, oh, unajua Yesu anawapenda. Yeah, preach to the end, my friend. Na msee hata akikuja kukuzimia mic, unaweza mshika mumpeleke ndani. Wacha kuanza kucast mapepo. Tumia sheria. What are you casting? Huyu mtu ni normal. Anataka kukuharibia crusade. Shika yeye mkiwa kadhaa. Pelekeni ndani mseme this is public disturbance. Wacheni kuwa humble design mnashinda mkiweka kwa mfuko as Christians. No. Ala, msikubali bana. Huyo pastor nilimhurumia sana na hiyo video nitashare tu hapa. Nilishariwa, nitashare. Pastor anawekwa kwa mfuko na usiongee pastor.
Namba yako iko wapi? Weka hapo haraka sana tukutumie sadaka. Najua uko kazi kama sisi. Pastor anaweka kwa mfuko. So sijui nimefikaje hapo, lakini what was I saying? According to the grace that has been given unto me, whatever you make on this foundation called Christ, it shall be tested that day. It shall be tested that day. Yesu atakubalance aone kazi zile zote ulimfanyia. Was it the works of faith? Were they works of faith? Inasema each man's work will be made clear. The day will declare it. And if anyone's work which he has built on it endures, itakaa kwa hiyo moto, he will receive a reward. So the reward of the Almighty God, Christ Jesus, haikuji rahisi. Everything that you do for Christ must be from a place of love. You love your God. Everything that you do, hata hiyo sadaka unatoaga kwa church, it must come from a place of revelation, place of love. Na niliwaambia last time, usione kanisa ama pastor ana preach mahali kola yake imeraruka, then uingiwe na huruma useme huu pastor akiwacha nimbaie shati kwa sababu huu pastor. No, wacha kutoa na huruma, si huruma. The gospel of Jesus Christ haina huruma. Lazima utoe kama unambaia shati by revelation. Unajua this is a minister of God. Whatever I'm doing, na do from a place of revelation. I know that this is the gospel of Jesus Christ. Ukipata kanisa haina mabati, the time nilikuwa nawaambia hapa, haina milango, wacha huruma ati, "Ui, saa watu wananyesha yangu, oi." No, enda saidia maskini. The Church of Jesus Christ, toa by revelation. Like unajua maze, this is the work of the Almighty God. These guys, wacha niwabaie mabati because this is the work of God. Sikia that, that is revelation now. That is revelation. Si woye, Christ hahurumiwi. Yesu ana own everything. Haneed msaada wa sadaka na tithe and offerings. No. Haneed, he's not a hungry God. That's why huku nje tunashinda tukichekelewa chekelewa. Mapasta kuingizwa kwa mfuko wako zile za you are treating people ni kama hata uambii ukweli ili watume sadaka. My friend, wake up pastors. Eh? I may be young but I'm wise. Yeah, kuna vitu pia mi nimeona, nimeobserve, nimeona hapa ni kujitupa. Unaongelesha congregation from January to December, hautawahi waambia kuhusu jehanamu na wawache dhambi. What is this? Jana tulikuwa tunaongea na another mtu mwingine ametoka from another religion but sahii ako born again, ametoka from that religion. Ako zile za manze, I don't know why in Christianity nimekaa kuonaona ni kama manze sin haipreachiwi. This is a woman from another religion ya Allahu Akbar. Anasema manze, sijui kwa nini huku kwenyu hampreach hii kitu. Why aren't you preaching sin? She's now born again. Nikamwambia ni kwa sababu the word of God is a two-edged sword. Nikikuja hapa ni preach story ya usherati, mi si msherati. Because nikitaja usherati inanikata kwa roho. Kitu ya kwanza, kama mimi ni msherati, it is a double-edged sword. Na kukata na najikata. So they will never preach. Either watu wasitoke kwa church ama wao wenyewe wako kwa hizo sins. Okay? So watu wamewekwa kwa mfuko. Watu wamewekwa kwa mfuko sana. They will never preach Christ. I don't preach sin and heaven and hell. So everyone's work will be tested. God aone ama ni ukweli uli preach from a place of, uli give from a place of, ama ulifanya ABCD. Very important. This is first the Corinthians chapter 3, Numbers 13. If any man's work Which he has built on endures, he shall receive a reward. If any man's work is burnt by that fire that we will go through, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet as through the fire. So ndio utaokolewa because you are born again Christian, you believe in Christ, but the works that you did, they can be burnt in that day, and you shall not receive rewards. That's why nakwambia everything that you do for the Lord, do it by revelation and the love for the gospel of Jesus Christ. You know that this is the gospel. Hii ni gospel, my friend. Si woishe. Okay? Yes, si woishe woishe. Hamtako kwa mfuko kukiingia woishe. Kukiingia woishe, unawekwa kwa mfuko. So you can never speak. Umewekwa hapo. Ukienda kuspeak unaambiwa, hey, receive. Na kwa sababu uko na tamaa ya pesa, unasema I receive in the mighty name of Jesus. What, which Jesus? Una receive through which Jesus? Huh? Unaenda kusema heaven and heaven, which heaven? Receive in the mighty name of Jesus. Na wewe unazip mdomo yako utaiongea kuhusu hell. Madam fulani ako na usherati kwa kanisa, you can never speak about it. Because yeye ndio mkubwa, tither mkubwa sana kwa kanisa. Anakujaga kwa kanisa na micromini na anakaa pale mbele anatakasa madhabahu. Kwa sababu wewe huwezi ongea, unaenda huwezi sema anything kuhusu micromini hapo kwa kanisa. Ukienda kusema receive in the mighty name of Jesus, unaandikiwa check. Naambiwa receive. Kwanza unaambiwa angalia simu haraka, pastor. Hii mambo unasema micromini, my dress my choice. Pastor na huko it is okay Bwana Yesu. You see, unajua Mungu haangalii the outward appearance. Who said so? Who told you? Who told you that Mungu angaliagi nje? Mungu huangalia. The Holy Spirit akikwambia wachana na miniskirt, wachana nayo. Inaweza kupeleka jehanamu. For those of you, the Holy Spirit anakuambia wachana na kitu fulani, wachana nayo. Inaweza kupeleka huko chini. So obey the Holy Spirit. All right? Haya, haya, haya. So you shall suffer loss, but you shall be saved through fire. All right. All right. I think nimejibu whoever aliuliza hiyo swali. So we shall be purified through fire. Hiyo msiwahi sahau tena. Hiyo msiwahi sahau. Hiyo andikeni mahali ndio msisahau. We shall be purified through fire. That is the new heaven and the new earth. Because it shall abide forever, but it shall be purified with fire. It shall become new by fire. Na hii bado Yesu amerudia pale kwa Malachi chapter 3, that Christ sits as a refiner, refining the sons of the priests so that they can offer offerings which are acceptable to him. All right? So the fire purifies, but still the fire judges. All right? Now still that fire gives light to the blind. So Mungu ni Mungu wa vitu mingi. Anawajaji wao wao, anapatia wengine light na wengine anawapatia purification. All right, all right. Any question? Any question? Any question? Any question? Najua nimeenda sana but it is okay too. Any question? Nimeona pale kwa TikTok. Slime anauliza revelation of Christ. Please elaborate. Revelation of Christ. Revelation ni word umepatiwa na God in your spirit. Like unajua aya hii kitu, aya hii kitu inakuanga hivyo. That is revelation. All right. Okay. Sir David anasema thank you sir, you are welcome. Auntie Josie anasema absolutely. Absolutely. I love your work, Auntie Josie. I love your work. Continue healing the nation. Nilikuona kwa Lynn Ngugi ukifanya kazi poa sana hapo for the Lord. Slime anasema may Yeshua have mercy on me. Amen. Amen.
Amin, amin. Flair Cakes anasema amen, Mungu nisaidie. Amen. Paul said, avoid religious arguments. True. Let's be proud to know Christ. Absolutely. Kabisa. Hapo sasa manze, vaa Christ with pride sana. Hiyo kwanza weka sana. Manze, what we have received, it is not a joke. God died for us and gave us a new life that we will never pay. Unajua ni starehe gani sitaenda jehanamu? Mi hata siwache nikose kila kitu duniani, but mi sitaenda hell. Sitaenda hell. No, I will not go to hell. Mimi ni heaven citizen. Nimepatiwa citizenship through the blood of Jesus. And I'm very comfortable with it. And I'm very happy. Like hata nikikosa everything in this world, manze, I'm a citizen. Ile siku ndakache niko huko vinoma sana. Eh? So sasa ni kuangalia angalia line, kujaribu ku trim trim zile vitu wananiambia, my son, toa hii. Unajaribu unakamilisha, unatoa. Unaenda enda naye anakwambia, my son, hii toa. Una drop ukiendaga. Noma sana. Mimi ni wa huko. And I'm very happy that Christ died for us. Na hiyo no man can take away from me. Na mtu asikustue hata na gun, because that time is coming. Persecution sasa imeanza, na si ati imeanza hata na Nigeria, ina continue in this world of flesh. We receive it in the mighty name of Jesus Christ. You can kill our flesh, but you can never kill our souls. It is what it is. So we embrace it. If it is persecution of Christians, we will preach. Mkitaka kutupiga fe, mtupige fe. But manze, sisi ni heaven citizens. On the other side of life, we will welcome you in judgment. Mtajua Revelation chapter 20 inakuwa imeandikiwa nani. That those who believed in Christ sat on thrones judging the people. Kwanza inasemaga, and judgment was given unto them. So unaweza tudhulumu duniani because we believe in Christ. But make sure hujafunga macho kama huja believe in that Christ. Make peace with that Christ. Because on the other side, your judgment will be given unto us. 1 Corinthians chapter 6, 2 na 1. The Revelation chapter 20. We shall welcome you, Al-Shabaab, on the other side. Itakuwa sasa mbaya because that is eternity. This is not eternity. Sitakufa kutoka asubuhi mpaka usiku. No. Ni once. Lakini wewe nafsi yako haifi in the next life. So, cheza safe. Okay? Cheza safe. Niulize, ukikufa unaenda heaven? Oh, yeah. Yes, ukikufa unaenda heaven. Kama umekubali Kristo, unaenda heaven. Kama hujakubali Kristo, unaenda hell. Hii si jaba. It is 100% sure. Haya. That is coming from the Proxim something midnight. Okay. Okay. What's the spirit? What's the difference between the soul and the spirit? The soul is the real you. Your emotion, intelligence, desire and will. Who you think you are, that is you, Mr. Josephat. But the spirit is what gives you life. Ni kama hiyo kitu unapumua na ndio hii kitu unaongea. So my spirit ni hizi words nabonga. My spirit ni hii breath na take in na natoa. That is spirit ya man. Inakuwaga ni life, ina give the soul life while in the flesh. All right. Na pia the spirit hapo ndio Mungu hupatia information, anapatia your mind. Okay? Hiyo ndio mnaitaga dhamiri. Dhamiri. Kuna kitu inaniambia, kuna kitu inaniambia. Next time sema spirit yangu inaniambia. Hiyo ndio inaitagwa dhamiri. Proverbs chapter 20:27. It is the candle of the Almighty God. All right, all right, all right.
Another question, kuna watu pale kwa Google Meet. Another question. Another question, another question. Another question. Ama mmeingizwa chupani na hawa watu wa TikTok pia nyinyi. Yes, Philip, this is Mwongela. Christians have pride. This is Philip. Haya. This is Philip. Nasikia sauti yako bado isikiki, wacha tusikize Shiko as you jipanga panga.
Charada.
Poa sana. Hey, rada rada Shiko.
Fiti.
Wewe unaingiaga chupani? Ngoja, wacha nikuulize kwanza maswali. Wewe unaingiaga chupani because you are a Christian?
Wapi, teacher?
Uko confident?
Kama sikuwa naingia chupani nikiwa kwa world. Ndaingia je chupani nikiwa kwa kingdom ya Mbigi?
Exactly.
So, teacher, swali yangu ni ile moto yenye tutapitia. Umesema tutapitishwa kwa moto. like kwa moto.
Si mimi, The word of God, eh?
Swali yangu ni hiyo moto ni moto yenye itatuchoma moto ama venye word inamaanisha Holy Spirit is the fire? Because teacher, inaweza kuwa ni moto ya kuchomeka.
Wacha niwaulize swali, and I'm posting this question to you all. First Corinthians chapter 3, Paul akidescribe that whatever we have and whatever we build on this foundation called Christ shall be tested with fire. But you yourself shall also be saved through that fire. Mbona uchomeki na this fire? Hizi vitu zingine zinaweza angamia zile umebeba, lakini wewe hauchomeki. Why? Nani anaweza taka ku attempt that question? Yes, Mr. Kennedy from Kairodi.
Teacher, praise Jesus.
Amen.
Hatutachomeka kwa sababu we have the Holy Spirit. The Holy Spirit ni fire. So moto haiwezi choma moto ingine.
All right, a good attempt. Wacha tusikie Georges, our GSU officer.
Praise God, teacher.
Amen.
Mi hata niweke na ile perspective ya Shadrach, Meshach na Abednego. Walikuwa na Nebuchadnezzar alisema, "I've seen the Son of Man." Sisi tuko na Christ ndani yetu, so sisi hatuwezi chomeka na hiyo fire.
Okay, a good attempt. Philip Mwongela from Kamulu.
Kwa teacher, yangu ni swali hapo, sina maoni.
All right, relax. Now listen, wacha tuende kwa TikTok tuchambue maswali ma answers za watu. Mama Chox anasema hivi, because the fire is Christ himself. The fire could be truth. Slime anasema maybe because it's but God's rather. Okay. Wacha tusikie. Shiko, kwani unaweza kuwa na hiyo answer? Oh, wewe ndio ulikuwa umeuliza swali. Now.
Kujaribu, teacher.
Yes, jaribu pia.
Mi nafikiria the reason why hatutachomeka, it's because we are not born of the flesh now, we are born of the spirit. So spirit, I thought sijui nitaiweka aje, but iko hivyo.
Thank you. Yes.
Me, I think juu tunaenda heaven in spirit, sio body. Flesh tutaiacha huku. Tukienda heaven itakuwa spirit na haiwezi chomeka.
Okay. Wow. Shiro now, Which is fire.
Na spirit ni Holy Spirit, which is fire.
Sawa kabisa. Shiro anasema word ya God ni kama fire steel. If you have a Bible, enda kwa 1 Corinthians chapter 6:17. That is the answer. Inasema hivi, whoever is joined to the Lord, he is one with him in spirit. And the Lord is that spirit. John 4:24. Deuteronomy 4:24 pia inasema God is fire. So answer ya ukweli si kusema oh Christ, no. Already wewe ni moto. So moto huwa haichomi moto. Already you have the same spirit, of which is the Holy Spirit. Whoever is joined to the Lord, he is one with him in spirit. So moto haiwezi choma moto. Shadrach, Abednego, wow, those boys, Hebrew boys, hawakuchomeka kwa sababu wao ni moto kama moto. Daniel hawezi kulwa na lion kwa sababu pia yeye ni the Lion of Judah. So ukijishika, lion huwa haikuli lion. So ukijishikanisha na Mungu, una become what God is. 1 Corinthians chapter 6:17, that whosoever is joined to the Lord, he's one with him. So you are also fire, just as the Lord is fire. Noma sana. Hapo lazima uelewe wewe pia ni. Sawa? All right. Holy Spirit is described as fire. God is fire. Deuteronomy chapter 4:24. That is line. You can check. You can check. All right. So we proceed. Shiko, swali lako limejibiwa, please?
Umesema tutachomeka ya ukweli
Ya kwa sababu
kwa sababu we are one, like sisi wenyewe ni moto kama Most High.
Exactly. Simamia hapo usiharibu Shiko. Unajua hii kitu ukienda sana pia unaenda ukiendaga. So kwa sababu sisi pia ni moto. Full stop. All right. Sasa Shiko. Thank you, thank you Shiko for your contribution. Wacha tusikie Mr. Philip from Kamulo.
So sasa vile fire itakam, sisi hatutachomeka au wengine watachomeka, sio? Ni ukweli?
Nikawa, yeah, iko hivyo.
So in that process yote fire itakuwa inakuja, tutakuwa tuna exist earth ama tutakuwa tuna exist wapi?
Tuende Malachi chapter 4. Si uko na Biblia, Mr. Mwongela? Tuende, wacha nikusome. Leo nasikia kusoma. Leo sitaki kuparaphrase. Leo nataka kusoma word to word. This is Malachi chapter 4. Ameuliza swali very important. Now listen. For behold, the day cometh, Mr. Mwongela, burning like an oven, and all the proud, yes, all who do wickedly will be stubble. Stubble ni zile vitu unaachaga kwa shamba. Haya, sikiza. And that day which is coming shall burn them up. So it will be a day like any other day. But that day moto ndio inaachiliwa na Mungu. Yesu anarudi kama hakuji kuuawa, yeye anakuja kuua na kuchoma. And the day which is coming shall burn them up, says the Lord of hosts, asemaye Bwana wa majeshi. That will leave them neither root nor branch. Wao waliobaki hapo watachomwa branch na hakuna kitu itaachwa, even the roots. So Mungu anawateketeza kutoka kwa nafsi, kwa mwili wa nyama mpaka kwa roho ama kwa nafsi. That is the root of man, the foundation of man. But to you, Mr. Mwongela, who fear my name, the Sun of Righteousness, jua la utakatifu, shall arise. Itatoka bado east, with healing in his wings. So if you want to know how the world will end, this is the statement, clear statement. What shall destroy the world? The fire, which is the sun. But to you who fear my name, the Sun, S-U-N, of righteousness, shall arise with healing in his wings. And you shall go out and grow fat like calves. Ama ng'ombe, tung'ombe tunarukaruka. You shall trample the wicked, for they shall be ash under the soles of your feet. So all these things zina happen simultaneously. The judgment of the wicked ina happen, yet the salvation ama the redemption of the born again Christian is happening the same time. So ile moto inawachoma ni ile ile moto inakuokoa. Ule Mungu anawapunish ni ule ule Mungu anakusave. Same God but different manifestations of the Almighty God. Because God is a sun. In fact, hii word imetumika hapa ni SUN, si SON. So SON na SUN, it is the same. It is the same. SON, sun ya mwana ni the same na SUN. Hata ukaangalia in scripture, it is the same. Even in the book of Psalms anasemaga, for God is clothed with the sun, SUN. Yaani nguo yake ni jua. Na ukiangalia Kristo yeye mwenyewe anajiita hiyo jua. John chapter 8:12. That Christ spoke and said, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. So SON inafananaga na SUN. So Christ hapa akisema the sun of righteousness shall arise with healing in its wings, ni ile siku Kristo anarudi, ni mafumbo tu ya Biblia. Yes, Mwongela? Mr. Mwongela, please.
Oh, teacher, thanks sana nimeget. So hata ma scientist kuna kiplani hawatudanganya wakisema ati kuna siku ati sun itakaribia Earth.
Yes, jua kutakuwa hotter and hotter.
Thanks.
All right. Wacha tusikie Mr. Joseph Kuria, then tutaingia pale kwa TikTok kwa maswali zenyu kidogo tu. Wacha tumalize na Google Meet. Yes, Mr. Kush.
Oh, mwalimu, hata mimi nimeelewa. Nilikuwa nakuuliza teacher,
Yes.
kuna praise kwa Bible inasemanga that we shall judge them. Si ni kweli?
Yes.
We the saints ama watu wenye watakuwa wamesevika from this fire,
Yes.
they shall ama we shall judge hata the angels.
Uko na Biblia? Mr. Kush, uko na Biblia hapo?
Haiko karibu mwalimu.
Haiko karibu. Sasa wacha usomewe. Iko kwa 1 Corinthians chapter 6:2. In fact tutaanza 1. Alright, wacha tusome. Kush ameask a very very sensitive question. Kuna Bible study ingine nilikuwa nimeenda 2015, ilikuwa ya mabuda wazito. So hii 2015 mi hata nilienda nikakaa nyuma. Ilikuwa mpaka na kuna jamaa fulani hapo, sasa kumtaja. So watu wazito mpaka kuna blackboard kwa hiyo Bible study. Sijui ni nini aliulizaga swali. Nikajibu nikasema pia sisi wale tumekubali Kristo, sisi ndio tutahukumu dunia. Aha, nikaambiwa hakuna kitu kama hiyo. Hakuwezi. Mungu ndio atahukumu dunia. Sawa, enda mwambie mama. Mwambie tena. Alright? So wakasema hii hakuna kitu kama hiyo. Kaambia 1 Corinthians chapter 6:2. Usia wewe jua watu tu maliko. Wacha story kusema naonanga ni kama iko kwa Biblia. No, wewe jua mahali iko 1 Corinthians chapter 6:2. Sasa hapo unakuwa umewakata because wakienda hapo wataipata. Inasema hivi. Eh? Inasema hivi. Inasema, do you not know that the saints will judge the world? And if the world will be judged by you, are you not worthy now to judge the smallest matters among yourselves? So, as a born-again Christian, You have the law of God in your heart. Like you know, you know. Because mtu akikaa aseme ni aje huyu msee kuna vile alichukua hiyo do yangu, huyu mwingine aseme hapana, mimi sikuchukua do yangu. By the spirit of discernment unaweza judge that case. Unaweza ona msee kuna vile anacheza words zile anaekelea kwa nini yake, unasema hapana, huyu msee kuna vile. You can judge the smallest matters. Watu wanapigania shamba, mwingine ameingiza bacon kwa huyu mwingine. Why are you going to the judge? As a neighbor, unaweza mwambia, listen my friend, hii bacon imefika hapa na hii bacon ingine, can you live in peace? Weka yako hapa, weka yako hapa. In fact, hizi shamba hakuna mahali tunaenda nazo. Ala, enyewe huyu msee anaweza ona yenyewe ni unaenda na shamba wapi? So anasongesha bacon. You can judge the smallest matters. So hapa the word of God inakuuliza, are you not worthy? Don't you know that you shall judge the world? And if the world will be judged by you, how dare you go to the unrighteous judges to judge even the smallest matters? Zile mnaweza sort. Now listen. How much more things pertaining to this life? If then you have judgment concerning things pertaining to this world, ama to this life, do you not do you appoint those who are least esteemed by the church to judge? Don't you know that we shall also judge the angels? Ndio hii hapa iko kwa 3. Don't you know even we shall judge the angels? How much, much more things pertaining to this life? Scripture interprets scripture. This is 1 Corinthians chapter 6, 1 na 2 na 3. The same iko echoed na John akiona maono. John the Revelator, the disciple of Christ. So if you discredit this one, you cannot discredit also Revelation chapter 20. Let us read. Inasema hivi. Inasemaje mwalimu? Soma. Ndio hii. Then I saw, wait. Hapo tumeenda judgment. 4. Sitasoma kutoka 1. Wacheni tu nisome kutoka 4. Revelation chapter 24 inasema hivi. Then I saw thrones. Hizi ni sijui thrones tunazitaja na Kiswahili. Si falme. What are thrones? But najua mnaelewa throne, like throne ya king fulani. Then I saw thrones, and they that sat upon them, those thrones, judgment was committed unto them. Wamepatiwa tena judgment to judge. Then I saw the souls of those who had been beheaded because of the witness of Jesus Christ and for the word of God, who had not worshipped the beast nor his image. So the saints again, they have been committed to them judgment, and they are sitting upon thrones. Another scripture ndiyo hiyo ya kuback up. So the fallen angels, not the angels of light. We will not judge the angels of light. We will judge the angels of darkness. Hiyo siku mtaona shetani na macho. Ule watu wanasema huyo ni shetani. He. That day shetani ataletwa kwa judgment. Mungu atapatiana judgment kwa wale tuliteswa na huyo jamaa. Why should God judge na si aliteswa na huyo jamaa? So judgment shall be committed unto us. Then hiyo siku sasa tutaonesha shetani kitu hata yeye hajawahi ona. Can you back up that scripture? Tuende Ezekiel chapter 28. Ezekiel chapter 28. Kuja nikuoneshe kuna watu, kuna tutapatiwa judgment ya shetani. It is very interesting.
That huyo mjamaa leo hii anatutesa, mabiashara zetu anaangusha, mandoa za anavunja hapa na pale, anatutesa day and night. But siku yake tutapatiwa. Sikiza, hata wacha nianze wapi? 6. But you can see, you can read Ezekiel chapter 28 yote. It is about Satan. Inasema hivi, therefore, thus says the Lord God, because Satan, you have set your heart as the heart of God, behold, therefore I will bring you strangers against you. Who are these strangers? These are the most terrible of the nations, and they shall draw their swords against the beauty of your wisdom, and they shall defile the splendor of your beauty. So that time, jamaa tutapatiwa judgment ya huyo jamaa. So hiyo siku sasa watu wataona shetani na malaika wake akina Apollyon, Marduk, Tammuz, all these Seti, all these Dagoni, all these fallen angels. Judgment shall be given unto us. Not only the unbelievers, also the angels. Sijui ama Mr. Kush umepata?
Nimeelewa teacher, nimeelewa mwalimu kabisa.
Yeah.
So tuta judge the foreign angels.
Yes.
Okay.
Itakuwa interesting.
Oh.
So Kush manze ukue huko sawa?
Mazee nitakuwa huko mwalimu.
Yeah, manze ufike mapema, ufike mapema mapema.
Alafu the same same
Yeah?
Na gari ya kwanza. Alafu hapo ndipo Ezekiel 28 inaulizanga that tutaona shetani tushindwa aka diko kenye kalikuwa kana misguide the nations. Ni hapo
Exactly. Sasa hapa hiyo story ya shetani tutamwangalia hivi tushindwe atafanyiwa nini. Utaruka sasa Isaiah chapter 14:12. Mr. Kush umeiona? Alright.
ndio natafuta.
Wacha wana request niwasomee, wacha niwasomee. So story hiyo ndio iko kwa Ezekiel chapter 28. Then tunaweza ruka kwa Isaiah chapter 12, chapter 14, hata anza 12 utapata hiyo answer. That hiyo siku tutaangaliana hivi, yani shetani akiletwa mpaka watu wajiulize, is this Satan ule alikuwa anatutesa duniani? Bas tutamuona hiyo siku pia. Isaiah chapter 14, na hii tulisoma na nyinyi because Isaiah, the book of Isaiah leo ndio tunaimaliza. I'm really hoping tunaimaliza leo because, but as the Holy Spirit leads, hatuwezi force line. Now this is 14, Isaiah chapter 14:12. Inasema hivi, how art fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. Now remember, O Lucifer, son of the morning. Kuna watu wanasemaga Yesu na shetani ni brothers, because Yesu kuna mahali anaitwa the morning star na huyu anaitwa the son of the morning. Sun imetangulia. Yesu Kristo ndio the morning star. So yeye ndio baba wa malaika. That's why huyu jamaa anaitwa the son of the morning. So Kristo ndiye aliumba bado huyu jamaa, si brothers. In fact, Lucifer inamaanishaga the light bearer. It is a Latin name. Inasema, O Lucifer, son of the morning, how are you cut down to the ground, you who did weakest the nations. For Satan, you said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. So Lucifer, Satan, has a throne. Ako na kiti cha enzi. For you said in your heart, I will ascend into heaven. So heaven is above him. I will exalt my throne above the stars of God. It has nothing to do with these stars. It has everything to do with Revelation chapter 12. The stars mean angels.
That he swept with his tail a third of the stars of heaven. Those are angels. So angels wanaitwa stars, nyota saa zingine. That's why unaonaga kina Lady Gaga ameprint nini ya star. Saa zingine unaona Beyonce ako na kistar hapa. Ile kitu wanasema ana represent those angels. Stay guided. Huku nje si kurahisi. Watu wanajua mambo. Hao watu wa hiyo kingdom noma sana. Na wewe unavaa tu kinini kia star. Eh? Ile kiatu tunapenda inaitwaje? Sitaki kuitaja lakini if you know you know. Kuna viatu kalikuwa kametokeaga in the 90s. Tulikuwa tunashinda tukiambia, "Hey, mother nibaie, nibaie," kalikuwa kanaitwa Northern. Watu wa millennials mnajua Northern Star.
Northern Star. North Star.
Exactly. Northern Star. Ako kakiatu. Kalikuwa kanaitwa North Star. Kalikuwa ka green hivi na white. You can read the information between the lines. Hawa wase wanakuwaga na the moon and the stars kwa madini zao. Stay guided. Stay guided. Haya. For Lucifer, you said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars, the angels of God. Yani nitawapita wote. So hii inakuambia Lucifer is not the highest angel. Hii inakuambia vizuri sana. He's not the most powerful angel. Ndio hii inakuambia I will ascend. So ako in the place kidogo chini, I will ascend above the stars. So kuna stars wengine wako juu yake. Like that angel ule anakujaga kumfunga kwa Revelation chapter 20. That is a very powerful angel. Anakujaga anashika shetani, anamrusha into the bottomless pit na anafunga. Go read. Those are stars who are above Satan. So kama unafikiria shetani anapigananga na Mungu, manze uko mbali. Because God doesn't fight with anything ame create. He doesn't. Hiyo ndiyo tabia yake. Huwa hang'ang'ani na kitu yote ameumba. Haezi. If you are an angel, anakuachilia malaika wenzako mpigane na huko. If you ni mwanadamu unapigana na wenzako, wanadamu wenzako, Mungu hakujii mahali. Because this is the Almighty God. Akona sifa ya king. For you said in your heart, I will ascend, that is okay. I will also, I Satan, sit on the mount of congregation. Mahali watu hupatana. Mahali nafsi za watu hupatana. Mahali maroho hupatana. For to give God glory. Nitakuwa hapo. Mimi ndio nitakuwa nainamiliwa. This is Satan's heart. Remember, this guy has not yet spoken in heaven. Satan is not talking. Okay? Si ati alikaa hivi akasema, mi naona ni kama you got no, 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 no. For you said in your heart. Ni thought ilikuwa ndani ya Satan. Thought tu God anaisoma na anamrusha chini. Hata kijana haja act hiyo movie na anarushwa down chini. For you said in your heart, I will ascend, that is okay. I will also sit in the mount of congregation, that is Mount Zion, on the farthest sides of the north, highest place. I will ascend above the heights of the clouds. This I will ascend. Sikiza tena. I will ascend above the heights of the clouds. Kuna mtu angetaka kujaribu ama niendelee tu? Nisikate flow. I will ascend above the heights of the clouds. The clouds. Yes, Kush?
Clouds si saints.
Exactly. Thank you, Mr. Kush. The saints are the clouds. Hapa tunaipataga wapi? Pale kwa Jude chapter 1. Unaweza soma 14 na 15 na 16. Inakuambia vizuri sana that the Lord is coming with the clouds. He's coming with the saints. Now Satan bado wanasema not only the stars atapanda beyond the stars of the Almighty God, the angels, but also I will ascend above the heights of the people. Mimi nitaenda juu ya wanadamu wote.
So this guy anataka kukuwa Mungu in short, because God ndio mkubwa wa malaika wote na ndio mkubwa wa wanadamu wote. Kila nafsi imecreatiwa na God, God ako above. Satan anataka hii worship. I will ascend above the heights of the Almighty, the clouds, and I will be like the Most High. Makosa. Makosa. God ana make a declaration now na anatoa judgment. Yet you shall be brought low to Sheol. Sheol is the lowest place of all places. Sheol inaitagwa ulimwengu wa wafu. Sheol ni Kihibrania, inamaanisha ulimwengu wa wafu. So naye Mungu anatoa, okay, unataka sasa kupanda, no problem. Sasa na wewe utaletwa to the lowest point of creation, which is Sheol. Inaitagwa Sheol. Wale wamesoma soma mnajua Sheol iko na parts kadhaa. Kuna Sheol iko na hell, iko na place inaitwa Tartarus, iko na place ingine inaitagwa Abyss. That is the lowest point ya the bottomless pit, mahali nafsi na mahali malaika wa giza wanaishi, Abyss. Na mkubwa wao akiwa mtu anaitagwa Apollyon ama Abaddon, malaika wa kuzimu. So shetani ako na majenerali na wanakuwaga wangapi? Wasita. That's why unaonaga wanacheza na 666. Hiyo ni mfumo wa shetani, 666. Majenerali sita wa ibilisi. Leo tutaenda hapo. Kama niliwaambia, kama unataka kuona akili ya shetani na kwa cartoon, enda angalia cartoon inaitwa Hoppers. Ni ya 2026, ilitoka I think May juzi. Shetani ako na maneno. Hollywood inakwambia ukweli. Go see Hoppers. Hoppers, Hoppers. Endeni muone hiyo animation. Shetani anakutafsiria hata system yake ya ushetani. But wase wengi wanadhani ni entertainment. Read them with, unasoma na mind ya spiritual, utajua vitu mingi sana. I will be like the Most High, but you shall be brought down to Sheol, to the lowest depths of the pit. Those who see you, Satan, will ponder, will consider you, saying, is this the man who made the earth to tremble? Akani kale kajamaa. Kwanza sasa hawamuiti shetani, wanamuita kajamaa. Is this the man who made the earth to tremble? Huyu ndiye alitetemeshaga dunia. Na the new world order na mfumo. Watu wezi weka mahindi yetu tukavuna mahindi tukule ile tuliachiwa na mababu zetu. Leo hii unapanda mahindi hauwezi vuna, mfumo ya ibilisi. Is this the man? Wameroga maji yetu, maji inarogangwa ile tunakunywa. Chakula, that's why watu wanapata makansa red, right, left, center, kila mahali wanatuwekea uchafu, magonjwa ile haikuwa kwa sababu ya ujamaa. Ame make sure atatushika kwa maji, anatushika kwa hewa, anatushika kwa chakula. Mwanadamu umeshikwa. So hii mfumo yake anaweka mfumo ya the beast system, ile huwezi escape. Even the housing amekushika, the water amekushika, the food, the dressing, the education amekushika. They learn what you learn what they want. Is this the man who made the earth to tremble, who shook kingdoms, who made the world as a wilderness? Ali make the world as a wilderness, yani kama jangwa. Jangwa haina chakula, jangwa haina maji. Kristo akasema, mimi ndio chakula, mimi ndio mkate wa uzima. So what Satan anataka kufanya na anafanya, the world isikuwe na the word of God. Yesu asihubiriwe kabisa. Na if you are preaching Christ, you are an enemy right away. Yes, Because you are feeding the people with the bread in this wilderness. Yaani unawapatia life watu wanafaa wakufe. Satan, who made the world as a wilderness and destroyed its cities. If you know the cities, utajua poa sana ni Matthew chapter 5. Christ said, you are a city set upon a hill. So a human being is a city. So who destroyed the peoples with coronaviruses? Anawachilia kipandemic kinafagia watu. Hizi ni ma sacrifices zinafanyango. Unaonaga wameanzia vita wao wenyewe through his elites, wale mawakala agents wake wameanzia vita, then wao ndio wameenda wamesort hiyo vita. Hivyo ndio wanafanyaga, damu inamwagika, then wanakuja wanasema wacheni vita, na wao ndio walianzisha hiyo vita. Who destroyed its cities? Who did not open the house of his prisoners? Shetani akikushika hivi, wewe ni mateka wake, habusu huwa kuachili. Akikushika kwa usherati, ata make sure umekufa kwa usherati. Sema tu Yesu akuokoe na njia zake. Akikushika kwa pombe, ata make sure ume become useless until ukufe na hiyo pombe. That's why unaonaga wasee mtu anatetemeka hivi. Kuna jamaa fulani niliona hapa mtandao. Mimi nakwambia Jango anatetemeka. Jamaa anatetemeka. So amechukuliwa video na mabeste wake. Mimi nakwambia walevi wanaga adabu. Wanakunywaga pamoja lakini wanakuchukua ka video wanaweka online. Jamaa anakuja akitetemeka hivi. So jamaa fulani ndio anachukua from Wines and Spirits, best yake yule alifika tene. So ana walk hivi hivi, anakuja akishake shake, anaingia mpaka anashikiliwa mpaka anakalishwa kiti, anapatiwa lock ya asubuhi, ile pombe ya asubuhi, anapiga jamaa ana stabilize mpaka anaanza kuongea anaacha kushake, anakuwa normal. That is a prisoner. That kama hayuko tipsy, kama hayuko mlevi, that is an abnormal man. This is true, that he does not open the house of his prisoners whatsoever. Anakukamata hapo to the end. Kama ni bangi, utavuta mpaka uchizi. Mimi nilikuwa habusu wa shetani wa bangi, nilivuta nikashindwa kuacha mpaka nikakuwa mwenda wazimu. Mimi mnaona hapa na kiremba ya blue. I was a madman. I was a prisoner of Satan for a very long time. Kutoka nikiwa class 8, niliwacha nikiwa college. All the kings of the earth and all the nations, all of them sleep in glory, everyone in his own house. But Satan, you will be cast out of your grave like an abominable branch. Yaani Mungu atamtesa ile hakuna mtu ashaiteswa hivyo. Na wale wamekubali shetani wataenda na yeye kwa ile side atatupwa. So don't be deceived by Satan. Reject Satan and he shall flee from you. All right, Mr. Kush, I hope nimekujibu. Yes, Mr. Kush.
Niko sawa mwalimu, niko sawa, nashukuru.
All right. Yes. Any question? Moderator? Google Meet hakuna swali. All right. Na this is the time. Mtu wote kama ameshikwa na kitu, kama kuna mahali umefungwa na shetani, as we fast these 7 days of prayer, these 7 days of power, may you be released. Na pia wewe uamue kuachiliwa kwa hizo addictions uko nazo. Make sure umeachiliwa. Yes, you have that power. Shetani asikupangie. You have that power to come out. There's a man hapa anaitagwa Gusto. Gusto anafanya kazi poa sana hapa. Naweza mrecommend kama una fight na pombe, kama una struggle na pombe, enda uone Stamina Gusto. Ako hapa. Ako hapa tu kwa TikTok hapa. Hapa hapa. Ukitaka namba yake niko nayo. Ako hapa tu hata kwa group hapa. Stamina Gusto ni vile ananyamazaga.
Na ako na account kubwa sana. Stamina Gusto anafanya kazi poa sana sana sana. Kama una struggle na pombe, the jamaa alikuwaga kwa pombe kabisa na anaekaga picha zake vile alikuwa amechapa. Saa hii Stamina Gusto ni mpigi. So you can come out of those prisons. Alright, Rax anauliza, na wale angels, malaika hukuwa na vichwa mingi ni akina nani? You see, demons ni abnormal beings. Ni abnormal. First of all, ni wachafu. Wachafu sana. That's why Yesu alikuwa anawaita pepo chafu, mapepo wachafu. Number two, angels, malaika, because demons wako na maumbile ya kimalaika, because ni malaikas. These guys, malaika, malaika in his official maumbile ni kitu hata huwezi taka, unaweza kimbia ukimuona. So ile kitu huwaga wanadu wakiaddress man, wanakujaga na design ya man. That's why unaonaga kina Gabriel walikuwa wanakuja kama mwanadamu. In the book of Judges chapter 6, Manoah and his wife, the story of this son alikuwa anaitwa Gideon. The angel of the Lord alikuja kama just binadamu. Even Manoah's wife anasema, "I saw a man, I saw a man." So anakuja na maumbile ya binadamu. In the book of Genesis, the time alikuja kwa mtu anaitagwa Abraham in Genesis chapter 18 in the plains of Mamre, alikuja kama mbogi ya mtu tatu mpaka wakakula mkate wakachinjiwa, anakuja na mfumo ya binadamu. Lakini sasa in the official state you can run because akona, iko in the book of Revelation, akona mdomo kama ya lion, akona kichwa kama ya ng'ombe kidogo kidogo, macho yake ni kama ya eagle, miguu yake mabawa zimejaa macho, so you cannot even, you can run. Iko in the book of Ezekiel. So that is in their official state because they explain something. They explain something like the seraphim, like the cherubim. Kuna vitu wana explain. Kama sasa serafi mabawa sita, kuna kitu ana explain na amefunika na mabawa mbili miguu yake. So kuna kitu ana explain. Satan is a cherub, akona design nne. So akona nini kama ng'ombe, akona sura kama ya mwanadamu, akona sura kama ya lion na akona sura kama ya eagle. All this ni representations za kitu. Ox ikimaanisha that angel is very strong. Satan is very strong because akona that nature ya ox. So ukikimbizwa na ox next time kwa dream, just know ni something inakukimbiza which is more powerful than you. Ox. Alright? Nayo the mfumo ya eagle ile ako nayo inamaanisha yeye ako above every birds. Yani in his own state ya kerubi wako juu ya ndege wengine, malaika basi. Okay? So that docket ya kerubi, cherubi wako juu sana kwa malaika. So wana belong kwa hiyo kitengo. Okay? Then the state, the sura ya mwanadamu ya Ibilisi inamaanisha anaweza ishi na anaweza kuwa na huduma kwa binadamu na ako na nature kama pia ya binadamu. Alright? Yeah. Na the nature ya lion, the guy is very courageous and very powerful like a lion. That's why anaambia in the book of First Peter, anaambiwa he's rolling like because the real lion is the King of Kings and the Lord of Lords, our Lord Jesus Christ. That is the real Lion of Judah. So yeah. So I hope nimekujibu, my friend. I hope umelearn kitu. Next time anasema, teacher, ushawahi sikia the Book of Mormon? It talks about Jesus but has more hidden stuff from the Bible. Yes, the Book of Mormon, it is the other side, si yetu. So the other side, sitaki story mingi because najua kanisa yao iko Kangemi. So kuna jamaa fulani waga anaiexpose sana. So if you know, you know, si yetu, ni the other side. Ukisikia the other side, we pia kuwa mjanje, unajua si ni ya the other side wapi.
Okay? Yeah, because Jesus had a wife called Mary Magdalene. Na watoto wa Yeshua bin Yosef. It is total lie. Yesu hakuwahi have a wife na kids. Okay. But you can read it at your own leisure, but don't believe it. Collins anasema kuna speculation that every eye will see Jesus on Judgment Day. Is it factual or only for holy ones? No, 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 no. Everyone will see Christ, including those who are going to hell and those who are in hell. Everyone will see Christ. In fact, na nimechoka, nimechoka, nimechoka. Wacha tumalize. Nimechoka, nimeanza kuzubazuba. But acha tumalize. Ukisoma Revelation chapter 1, itakwambia who will see Jesus. Na iko kwa 1:6. Inasemangaje? Ati behold, he is coming with the clouds, and every eye will see him, and every kindred of the earth, so kila mtu, and also those who pierced him shall see him and shall wail on account of him. So every eye, including watu wale wako kwa dunia, watamuona. That is the first dimension of creation, the physical. Then those who died, those who pierced him are not alive this day. So in their own world, in the world of the soul, mahali wako, they will see him. And all the angels, Revelation chapter 19, will also see him as he is. So hakuna kiumbe hakitaona Kristo. Either ukuwe dunia, either ukuwe Sheol, either ukuwe mbinguni ya Mungu, utamuona akirudi. So it is very serious. So shida ni utamuona na ukiwa wapi? Utamuona as a sinner, utamuona as a redeemed of the Almighty God, as a saved person. Because Yesu hakuji kucheka. Tuelewaneni. Yesu hakuji kucheka na hakuji kucheza cheza na wanadamu. Yesu anakuja business, anakuja kumaliza. Anakuja kumaliza kabisa. Anakuja kufinish kumalo. Hakuna kitu anaacha this time. Hakuji sasa kushikwa na Roman Empire, aanze kupigwa viboko 39, no. Anakuja akiwa kama Mungu mwenye nguvu. Na itakuwa shida sana kwa wenye dhambi. Kama haujaokoka itakuwa shida. Either ukuwe Sheol, either ukuwe duniani, itakuwa bado balaa. So kuescape, okoka. Ati ile siku utamuona furaha isiyokuwa na kipimo. You see? Yeah. So you decide. Wacha tuone hapa kwa Google Meet, then turudi kwa TikTok as we come to the nini. Kuna mtu nimeona ameinua mkono. I don't know ni nani. This is Philip. Philip.
Ilikuwa mimi nimefikiria hapo nini. Teacher, hapo Psalms 1 hapo down inasema, "But the ungodly shall not stand in judgment, nor sinners in the congregation of the righteous."
Yes. They shall not judge.
So Christ
They shall not judge with. Yes, they shall not judge with us. How will they judge with us? Sisi ndio kujudge. Yes, Shiko.
Oh, sawa.
Answer imefika Oman teke mbaya. Eh? All right, wacha tusikie. This is Mwongela.
Kwa teacher, niko na swali. Kuna place niliona conversation, kuna show fulani alidance a secular song.
Yes, please.
Then kwa comment mtu akauliza, "Is that a secular song?" Msee mwingine akajibu, "Kwani unafikiria ni nyimbo gani Jesus Christ alikuwa na dance after kuturn water into wine?" So unaona sasa vile msee alijibu hiyo comment ilini hit na ilini hurt. Mtu kaa huyo unaweza mjibu aje ile design ya sitaki kumrebuke ile design anaweza kosa kupenda Christ na
Already hapendi Christ, already hapendi Christ. Toka huko. Huyu si kukuja kumtengeneza, ashaharibika. Second Timothy chapter, sikiza, Second Timothy chapter 3 inasemaga in the last days In the last days there shall come blasphemers.
huyo
That guy is blaspheming. It is what it is.
So ni shida yake tu.
Iko tu hivyo.
Thanks.
Yeah. Iko tu hivyo. That's why niliwaambia msishinde ati mki woishe woishe ati wase huku wanajaribu kupiga Kristo. Mshinde mkiwaeleza, unajua Yesu. No, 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 you perish, you perish. If you cannot respect the creator, that is you nasa. Sasa si ati yuko hapo. Hatutaingia kwa vita yako na your maker. Hapana. Mimi najaribu kutafuta life yangu. Then nikuje kukupigania vita yako aje. If you do not believe and you disrespect your maker, that is up to you. Hatutakuwa hapo kwa weishe na wewe. Kwa oi, ati comment zone imetoka ati hiyo Biblia mnasoma sijui ni zilienda zikiteremkaga. If you don't believe it, move on. Move on. Sasa sisi tuna believe hiyo sasa ujinga. Tuna believe hiyo ujinga ililetwa na Wangoso. And we are not ashamed that we have known Christ, we love Christ. Si ndio tunajua mahali tulitoka. Si tumeona nguvu ya huyo Kristo. So ukikuja ni kama when you read John chapter 9, there was once a blind man. Christ akakuja akamheal. Then akamwambia wewe enda. Then this guy alienda, the Pharisees walimshika, wakampeleka kwa temple. Wakamuuliza, my friend, who healed you? Come here, Kamau. Akasema mi ni jamaa fulani. Wakamuuliza anakaaje? Akasema sijui anaitwa Jesus, sijui wa wapi. The Pharisees wakamwambia, don't you know that man is a sinner? The blind man akawaambia, mimi, if he is a sinner or not, I don't know. What I know, I was blind, but now I can see. That is the answer. We wale tumekombolewa na Yesu Kristo. Me, I was a madman na ngwai mawid. Mimi ukiniambia story ya Yesu ni uongo, mi hata siwezi kuongelea because what am I, nini najaribu kukueleza? Mi ndio niliokoka ama ni wewe? Ni mi nilikuwa mwenda wazimu ama ni wewe? Ni mi nilikuwa the blind man ama ni wewe? Sasa wewe kama unaona iko sawa, Christ didn't come for those who are seeing. He came for the blind. You see? So stop arguing the word of God. Wacha kujiengage na arguments. If they don't believe in Christ, leave them. Okay? Leave them. Wacha kushinda ukiyumbayumbishwa wakisema Yesu alikuwa na bibi, hii kitu ni uongo. The Constantine, sijui the Constantine, the Council of Nicaea ilisema bibi. No, this is hizi tu ni stories. Hizi ni jaba. I was blind and now I can see. That is the testimony. Full stop. Huyo jamaa kutoka stories zingine. If he's a sinner or not, if he was married to Mary Magdalene or not, if he didn't resurrect or not, that is not none of our business. What we know, I was blind, but now I can see through his name. So that is our testimony, which you can never take away from us. That's why kuna video nilifanya about the encounter. Mtu wote hana the encounter with Jesus Christ, huyo achana yeye, because huyo tu ni kukuwakulisha jaba na wakulisha. Hana encounter, hajui yule Yesu anasema, hajui. But mtu wote amepatana na nguvu ya Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu, ile inavunja minyororo na inakata. Huyo hata ukashinda ukirukaruka kwa mabati yake ukimwambia Yesu ni uongo, hawezi kuamini. Juu yeye anajua. That is what is called an encounter. All right. Fidelis anasema, kabla tukuje hapo, Fidelis anasema, I thought the four faces represented Christ. The face of a man, the face of an ox, the face of a lion, and the face of an eagle. This is not the description of Christ. It is the description of the four living creatures. Imeoutlainiwa vizuri kabisa.
Unaona sasa, Shiko anasema Christ aliniondolea addiction ya 17 years ya weed. I will never forget. Huyo amevuta bangi for 17 years. So aliokolewa. Sasa huyo ukianza kumwambia, "Oh, unajua Yesu, Yesu mgani?" Yeye anajua ile ule Yesu anasema. All right, okay. All right, any other question guys kabla tufunge hii live? Mimi nimebeat. Kama hakuna swali ingine, wacha nipumzike kwa amani hapa nyumbani. Tupatane kesho 6 kwa maombi ya kufunga asubuhi 6. I will inbox you the photo kindly. That is Fidelis. Hizi ni photo za AI ama zile zimechorachoro. Yako na sura kama ya nini nini nini. All right. No problem. Kuja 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 Fidelis, kuja to discuss hii maneno. Okay. Sawa sawa. Any intercessor around atupatie maombi kidogo ili tuweze kufunga huyu mkutano. Tupatane kesho. Kesho ni Friday. Kesho ni Friday. Kesho hakuna maombi ya 8, 8:30. Kesho tunaingia Bible study kama kawaida. So 8 tupatane kwa maombi ya 8. Then tufanye bado Bible study mpaka 11. Saturday hivyo hivyo, God akituwezesha, na pia Sunday. So kila siku itakuwa Bible study mpaka tufungue, lakini maombi itakuwa inaendelea kutoka 8. So kesho tupataneni 8 kwa maombi ya declarations. Then 8:40 tuingie Bible study. Itakuwa poa sana. Alright, any intercessor? Any intercessor? I take his or her place, atuombeshe, then we say the words of the grace, tumalize. God bless you and good night. Haya, since naona watu ni kama hiyo neno imesink in sana, maybe we can yes, Mr. Kush?
Let's believe and pray.
Okay.
Everlasting God, we want to bless you. We want to honor your holy name. Thank you for being so good to us, Father. From morning till now, Father, we've seen you in a mighty way. Receive all the praises and all the adorations, Father. Asante kwa huu muda uliotupea Baba, wa kufunzwa neno lako Baba. King of all glory, tunaposoma Baba, tupe akili ya kuelewa katika jina kuu la Yesu Kristo. Everlasting God, our desire, we want to be closer and closer to you, Father, in the mighty name of Jesus Christ, God. King of all glory, we want to bless you, even for our teacher. We commit him and his family unto your able hands, Father. Everlasting God, you know the deepest desires of their hearts, Father. May you fulfill them according to your riches in glory. Every family that is represented here, Father, we speak the blood of Jesus in Jesus' mighty name. King of all glory, even as we go to sleep, Father, we pray for sweet dreams, Father, heavenly dreams, Father, in the mighty name of Jesus Christ, God. King of all glory, hata tulalapo na tuamkapo Baba, tukiona siku ya kesho, tutakuinua na tutakushukuru. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tukuamini.
Amen, amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
And the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen.
Amen, amen. So good night guys. Tupataneni kesho 8. Na kwa wale wa asubuhi tupataneni 6 sharp kwa Google Meet. Amen, amen. Watu wa TikTok, good night.